Town huwezi kuishi bila mchongo na michongo iko mingi sana ya kufanya, lakini biashara ya music bwana imekuwa ni mchongo mkubwa sana town, na ni mchongo ambao unafanya watu wanatengeneza maisha, watu wanalisha familia zao, lakini pia vile vile watu wamefikia hatua sasa hivi watu wananunua mpaka majeti kwa ajili ya music. And of course kuna watu ambao wanaimba na kuna watu ambao wanapika hizi kazi, na mazungumzia watu kama producers na vitu kama hivyo. Sasa leo tuko na moja kati ya producers ambao wamesimamisha hit song kubwa sana town, anatambulika kama Gachi B. Tumesema tumtimbie moja kwa moja mpaka studio kwake, limradi kuweza kupiga story naye, kuweza kufahamu mbona design kama katikati pale kwa fujo nyingi, lakini sasa hivi kidogo fujo kama zimepungua fulani hivi. Okay, so kwa sababu tuko naye tutakwenda kujua mengi sana. Usishangae kwa hizi white zetu leo ambazo zime take over humu ndani, ni kwa sababu ya unyama tu ndani ya Gachi B office. Mambo vipi bro?
Yo yo yo, kama kaa kama da.
Kibabe?
Kibabe sana.
Una mtokelezo mpya sasa hivi.
Eh, unyama mwingi sana, Unyakyusa mwingi.
Sasa hivi Gachi kabila gani?
Mimi ni Afkasto Kinyakyusa na Kikurya. Eh.
Wale kina Neo Mitego.
Eh, lakini nimekulia sana Mbeya kwa sababu ndo nimezaliwa huko na nimekuwa huko. Kwa hiyo ukulia wangu kidogo ni kwenye damu. Nimekaa sana Mbeya na nimekuwa influenced sana na mazingira ya Mbeya. Yeah.
Toka 2022 imeanza takriban miezi 5 tu sasa hivi. Nipe mchanganuo wa game kiupande wako kama producer.
Ah, the game is going good. Bado watu tuna struggle kwenye kutafuta sound, but the game is doing good so far. Tunaona wasanii wengi wanafanya vizuri, sio tu ndani na hata nje ya nchi. So nahisi tuko kwenye njia sahihi kimuziki. Yeah.
Kuna umuhimu wa this year kuchange amapiano isichukue nafasi sana?
Ah, issue sio muhimu. Unajua mziki ni feeling. Kwa hiyo maana yake kama kuna watu watatengeneza mziki ambao utakuwa una feeling, una move watu kuliko amapiano, then tunahama na hiyo feeling. Cha msingi tu ni mtu ku come up na sound ambayo inaweza ikachukua upepo ambao amapiano umechukua, kwa sababu mpaka amapiano imekuwa kubwa, watu wanaipenda kwa namna yake. Ehe, kwa hiyo inatakiwa kipatikane kitu kingine ambacho watu watapenda kuliko amapiano, ndio itafanya amapiano iondoke. Ehe, lakini itakuwepo. Yeah.
Product gani ambayo toka mwaka 2022 imetoka umesema kwamba okay, hii inaweza ikawa ngoma bora kwa miezi 5? Wazi tu. Inawezekana pia ikawa so katika mikono yako.
So far I think ngoma ya Mario, like Mario Mi Amor is the best song kabisa ya.
Mimi nikajua ni kwangu tu.
Ah, ni ngoma fulani hivi ambayo sidhani kama kuna mtu atapinga. Ni ngoma iliyo imetoka out of nowhere and the music ndio imefanya ile ngoma iondoke. To me that is the best song.
Kuna vitu gani vikubwa ambavyo vimefanywa mule mpaka vinafanya Gachi anasema ile ngoma ni best song?
Ni urahisi wa watu kuweza ile nyimbo watu wameishika sana mtaani. Yani ukipita sehemu yoyote ukikuta watu wanaimba, watu wameishika. Na kama msanii hakuna kitu kigumu kama kutengeneza sanaa ambayo ni rahisi kumeng'enyeka lakini ngumu kutengenezeka. Unajua kwamba yani unatengeneza nyimbo ambayo watu wanaielewa kiurahisi lakini sio rahisi kuitengeneza. Nyimbo kama zile huwaga hazitokei, yani hazitokei mara kwa mara, ni zinatokea rare sana. Yani nyimbo ina complication na simplicity at the same time. Kwa hiyo imekaa katikati. Hiyo ndio sifa ya nyimbo ile.
Watu wamefuruliza sana kutoa ma EP album, EP album. Hii kwako unaionaje?
Ah, unajua ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara mtu anaangalia kwenye upande wake yeye kwamba kwa saizi anatakiwa apeleke nini sokoni. So raia wengi wameona kama anatakiwa apeleke EP and hivyo sidhani kama kuna ubaya wowote kwa sababu game pia consumers wanahitaji mziki na wasanii wanakuwa na miziki mingi sana ndani. Nikikupigia hesabu ya nyimbo ambazo ninazo humu hazijatoka tumefanya na wasanii ni nyingi sana na bado tunaendelea kurekodi zingine. Kwa hiyo tunahitaji namna kama hii ya kuweza kuachia kazi nyingi kwa sababu we record too much, we can't keep up kwenye kuziachia kama ambavyo tunarekodi.
Sasa. Yeah. Kwa faida ya Watanzania wapenzi wa music na watu wengine wote ambao wako karibu na hii game, kuna tuzo ambazo zilifanyika hapa, tuzo za serikali hapa hivi karibuni hapa Usobana. Kuna watu ambao walitoka kidedea, maoni tofauti tofauti yalisikika kabla ya tuzo kufanyika na baada ya tuzo kufanyika. Sikukusikia mwenzangu maoni yako.
Kwa mimi nilikuwa naona tulikuwa tunahitaji kwanza kuwepo na tuzo afu baadaye ndo zinaendelea kurekebishika. And sikutaka kushiriki wala sikutaka kufanya chochote, nilikuwa naangalia tu mchakato unavyoenda. Ushiriki wangu ulikuwa
Inawezekana kuna sababu wako ukae tu unaangalia mchakato unavyoenda Gachi, unaangalia tu.
Vitu vingi havikuwa vimewekwa sawa na niliona kwamba viki like ni lazima ifanyike afu baada ya hapo vitarekebishwa. Na nilivyoona vitu vingi havijakaa sawa nikaona na I can't do this. Sikuweza kushiriki. Yani kuna vitu vingi tu nilikuwa naviona kama mipangilio yake haijakaa proper.
Like
Kuna vipengele vingi vilikuwa havipo, kuna vipengele vingi vilikuwa vimechanganywa. Kuna kipengele kimoja kilinichanganya sana, niliona kuna sehemu ameandika composer, lakini waliowaweka pale mimi nawajua sio composers. Composer ni mtu ambaye anatengeneza music from scratch. Naweza nikapiga piano, naweza nikapiga guitar, nika compose melody, nikaandika, like anayeweza kucompose nyimbo mpaka ikamilike. Lakini tumeona pale walioweka performing artist kama composers. Kwa hiyo kulikuwa kuna matatizo mengi ambayo to me I don't think kwamba ilikuwa vigezo na masharti vimezingatiwa katika level hiyo.
Gachi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwako unahisi kwamba hakukuwa na haki kwa producers, ndio maana pia wewe haukufeel kuwepo?
Na, sijasema hivyo, nilichokisema ni kwamba sikuona mimi umuhimu wa kushiriki nao.
Sababu ungeshiriki kama producer.
Ndio ningeshiriki kama producer and sikuona umuhimu huo wa kushiriki kwa muda huo, but this time naweza nikashiriki.
Okay, fine. Tufanyaje kwa season ambayo inakuja?
I think vitu vimeshaanza kufanyika. Baada ya ile ya kwanza kumekuwa na matokeo mengi. Mfano kama saizi wewe unachukua haya maoni na nahisi atawafikia kuweza kurekebisha baadhi ya vitu, kuweza kuwaweka watu sahihi ambao wanajua ni hivi vipengele gani mtu anastahili na ni kwa sababu gani huyu mtu anastahili kwa kwenye hichi kipengele. Kwa sababu kama hivyo kuna vitu vilitokea havikuwa vinaonekana vimekaa kiprofessional. Yeah.
Tuambie upande wa utengenezaji wa beats, mara nyingi sana tuhamie huko, tuachane kidogo na masuala ya tuzo. Upande wa utengenezaji wa beats mara nyingi sana unakuwa na feeling sana endapo unatengeneza beats za aina gani, kwa sababu inasemekana kwamba kila producer bwana, ukitaka kutengeneza ngoma kali ya R&B nenda kwa mtu fulani, ukitaka kutengeneza ngoma kali ya ama pia nenda kwa mtu fulani. Yaani kila producer anaonekana kama amebase kwenye aina ya muziki wake. Kwako unakuwa comfortable kutengeneza muziki wa aina gani?
Kwa sababu nimekuwa kwenye game muda mrefu sana na nimefanya miziki mingi. Hakuna mziki mmoja ambao nikifanya mimi nakuwa comfortable, kwa sababu there is no style. Mimi nikiamka leo nina huzuni nitapiga biti ya huzuni, nikiamka nina furaha nitapiga biti ya furaha. Kama ambavyo msanii hawezi kila siku akawa anakuja anaimba nyimbo za mapenzi tu, kwamba yeye anapitia mapenzi tu kwenye maisha yake kila siku. Kwa hiyo kama ambavyo maisha yanabadilika, yani kwamba leo utaamka una hasira, then chochote ambacho utakiimba au utakitengeneza kitakuwa kina indicate hasira. Na iko hivyo pia kwenye namna ambavyo mimi nafanya muziki. Nafanya miziki mingi na pia nahisi watu wamepata nafasi ya kusikiza miziki michache, wakiweza kusikiza mingi wanaweza wenyewe ndo wakapata hilo jibu la kwamba Gachi ana fit wapi zaidi. Ila kwa walioisikia saizi wengi wananiona King of the Bangers, but bangers zimekuja tu katikati hapo wakati wa kuexperiment experiment vitu vimeondoka.
Mwisho ulitueleza kwamba kuna project yako inakuja, unaachia record label yako, umefikia wapi?
It's a very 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 big thing na sitaki kwenda nayo pupa, so bado mipango inaendelea.
So kama mambo magumu, sema game imekuwa ngumu sana sasa hivi, ukitaka kuyataka lazima ujipange kweli.
Game ndio ni ngumu, lakini sasa kama game ni ngumu huwezi pia ukaingia bila kujiandaa. Vijana ambao mimi nataka niwalete, I have to really prepare. Natakiwa nichukue talent kweli, tuwe na product za kutosha. Maswala tu ya kuchukua msanii hapo, unaita lebo, unaenda unapeleka nyimbo, oya mwanangu nisaidie kupiga, mchongo umeisha, sio.
Kwamba kuna wasanii wanafanyaje hivi?
Msanii anatakiwa atoke, yani inatakiwa we need to have bigger labels kama Mavins huko, na wanatoa wasanii kutoka level ya kitaifa hadi kimataifa. So you can't do that overnight. Lazima mipango izingatiwe kabisa, sawa kisawa sawa kabisa.
Mizigo ni mingi sana ambayo umeifanya, lakini mkubwa zaidi ambao kwangu mimi uliniwekea sign ni Unapunguza Utamu ya Mabantu, ambayo mpaka mara mwisho pia vile vile ikafanyika remix baina yao na Harmonize. Imewasogezea wapi? Imekusogezaje hii Gachi?
I will tell you one thing. Nahisi kwa mimi nishakuwa na ngoma kubwa zaidi. Kwa hiyo hizi ni mimi naendelea kuishi kwenye ule ule ulimwengu wangu wa like I can't say this was my biggest song ever. Na nyimbo Chuchumaa na Rayvanny is more than milioni 10 na huko, and it was bigger, na manyimbo mengine mengi ambayo amefanya vizuri na namba zake zimekimbia. So Utamu, it was one of those greatest moment katika my career. Yeah.
Okay, ili bwana tulifanya kama tunalimalizia, inasemekana studio ni sehemu ambazo wasanii waga wanajiachia sana sana sana. Inasemekana hata mitungi sijui yani mambo ya vibe waga yanafanyika kwenye sehemu kama hizo. Kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo producers kwenye moment kama hizi?
Ishu kubwa ni kwamba sisi bana, sisi ni kama walezi. Unajua walezi wa wao wasanii. Wasanii wanakuwa kama watoto, wanavyofika studio lengo lao kubwa ni kuweza kuchukua kitu kilichopo kichwani mwao kukifanya kiwe kwenye uhalisia. Na tunaishi katika ulimwengu ambao uko tofauti. Yaani wewe unachokielewa ni tofauti na ninachokielewa mimi. Kwa hiyo mara nyingi wasanii wakija studio tunawatengenezea mazingira ya wao kuweza kujiexpress vizuri zaidi. Matatizo mengine yanayotokeaga ni kwamba kuna msanii anaweza akafika studio akawa ana aibu na kwa sababu hivyo hivyo kuna watu wanahisi kwamba kila msanii akifika studio anatakiwa anywe ili arekodi. Kwa kuna msanii anakunywa afu hawezi kurekodi. Anasumbua hadi unamfukuza, like nah, we are not doing this session. Kwa sababu huko nyumbani wamekaa waliangalia kwenye TV wakaona kuna watu wameigiza kama wako studio, wana mapombe, wana nini. Kwa mtu anahisi kwamba performance inakuja kutokana na mtu kulewa au kufanya nini. Hapana. Mara nyingi wasanii wakiwa wanafanya kazi hapa studio hawawaki. Wanawaka baada ya kumaliza kazi kwa sababu wanataka wapate vibe ya watu ambao wanakuwa wako katika hali hii, watasikiaje mziki. But hivyo havijawahi kuhusika katika kuifanya.
Ngoma mwanangu iliingiza saa 7 usiku ile mwanangu ilikuwa niko vyombo.
Hizo zinatokea mara moja moja, lakini not always. Msanii atengenezwe na vilevi au kitu chochote. Msanii, yani mtu yoyote ambaye anaimba ukimuuliza kabla au baada ya kutumia vilevi ilikuwa, yani mara nyingi unakuta alikuwa anajua kuimba hata kabla ya kuwa anatumia vilevi. Kwa kilevi sio sababu ya kuweza kukufanya ufanye kazi nzuri. Ehe, kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo mimi nakataza sana. Msanii akifika akitaka kulewa, namuuliza kabisa, are you sure ukilewa utafanya kitu kizuri? Kwa sababu lengo ni kufanya kitu kizuri. Ni kama tuko kazini, mimi naamka asubuhi nakuja hapa kazini, naondoka usiku kurudi nyumbani. So mtu akifika hapa akileta masiara kwenye kazi hatuwezi tukaenda proper. Yeah.
Na upande wenu producers, kuna aina yoyote ya vibe ambayo inabidi kidogo ikae kichwani alafu ndo midundo ipate kwenda sawa ama vocal iingizwe vizuri?
Yeah, vibe lazima ipatikane na vibe hiyo ni msosi mzuri. Mimi napenda kula vizuri.
Gachi Gachi.
Yeah, wasanii wanaelewa kabisa, like whenever we are having a session I have to eat well. Natakiwa nile.
Vibe la Gachi ni kula.
Mimi napenda kula vizuri.
Unalewa msosi.
Ah, mimi napenda msosi. Nikishamaliza hapo I might have some fun, lakini pia unajua inakuwa mbaya sana ambapo unakuwa uko intoxicated wakati unafanya kazi kiasi cha unashindwa kufanya kazi. Kuna watu wanaweza wakalewa wakafanya kazi, kuna wengine kama mimi nikilewa siwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nitalewa nikimaliza kazi.
Msanii gani ambaye mara nyingi sana akija hapa anakuambia bwana mimi siwezi kunywa, siwezi kunywa kabisa, na hata kama nikinywa mimi nakunywa baada ya kazi?
Wapo wasanii wengi ambao hawanywi kabisa, afu watu wanahisi kwa akili zao wanakunywa.
Ambaye unamuona kwamba dai bwana yule jamaa yule achana naye na misimamo kinoma.
Kuna Marioo, kuna Whozu, au Whozu hata mlazimishe kiasi gani. Yaani na watu wengi wanahisi Whozu ni mlevi kwa sababu ya ile vibe lake. Na akija studio atahakikisha yani kwamba wewe umekaa proper na nini, lakini hanywi pombe. Pia Twa Mabantu, like Mabantu wote, like they are too calm. Mziki wao yani ile mizuka yao imetoka moyoni, sio kwa sababu ya any influence, na huwezi ukawashawishi hata kwa namna gani, kwa sababu nimeshakuwepo nao kwenye mazingira ambayo unaona kabisa mtu mwingine hapa asingeweza kuvumilia, lakini ndio hivyo. Unajua ni msanii anatoka anaenda anafanya show kila sehemu, na kokote ambako anafanya show raia lazima, yani lazima watake kuball na wewe, kuenjoy na wewe, watakununulia pombe and stuff, and these people wote niliokutajia hawajawahi kunywa mbele ya macho yangu.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako, wape gwala za nguvu pale wafuasi wa Gachi B.
Yo, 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 this is Gachi B, Gachi Boy, King of Bangers. Si wanapenda kubang, tuko ndani ya Black Dot Music, right? Stay there.
Bana, basi kama jinsi ambavyo amekufungukia mengi sana Gachi B, kubwa zaidi amekuambia kwamba hii vibe yake bwana ipo katika msosi. Hii ndo Star Extension Media Pro. Nyuma kamera yuko Chris Mineto Sharpshooter wako Mswazi. Uthamani wako ni pale ambapo hauachi kusubscribe kupitia online channel yetu. Hala.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.